Na mtazamaji wa Manara TV, leo ni Februari 9, imesalia siku moja tu kuelekea katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League, ni Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons wa jela jela kutokea kule Mbeya, Green City Mbeya, ambapo tayari Young Africans wanakwenda kuitafuta Mbeya huku wakiondoka na baadhi ya mashabiki pamoja na wanachama wa klabu hiyo. Nikukumbushe tu ni kuelekea katika kilele cha siku ya birthday Young Africans, siku ya anniversary Young Africans kutimiza miaka 89 ya klabu hiyo. Watakwenda kusherehekea huko Mbeya mara baada ya kumaliza mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons. Viongozi pamoja na wachezaji, mashabiki pamoja na wanachama watakuwepo Mbeya kusherehekea siku muhimu kabisa. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba lile basi ambalo alilipia Vice President wa klabu Young Africans Arafat Haji kwa ajili ya waandishi tayari limeshaanza safari kuelekea huko mkoani Mbeya. Mashabiki na wanachama pia wanaaswa kujitokeza kwa wingi sana kwa sababu itakuwa ni sherehe kubwa, sherehe ya kihistoria. Watakwenda kuyakumbuka yale machache kati ya mengi ambayo yametokea katika klabu hiyo ya Young Africans, ikiwemo na kuvalishwa medali za kafu chini ya uongozi wa Profesa Nabi. Msimu uliopita Young Africans walivalishwa medali za CAF Confederation Cup kule Algeria. Lakini kitu kingine ni kwamba Young Africans ina kumbukumbu ya makombe ya mwaka 95, lakini pia kumbukumbu ya msimu uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League waliutwaa ubingwa wa kombe hilo la ligi kuu. Lakini pia kuna baadhi ya matukio mbalimbali kama vile parade ya Young Africans unbeaten ya 49. Young Africans walifanya paredi kubwa kabisa, paredi ya kihistoria kutokea pale International Airport, kutokea airport pale na mpaka kufikia makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, ambapo ni hivi sasa ndio ofisi mpya na ofisi rasmi ambazo zinapatikana Jangwani. Kuanzia sasa hivi viongozi, wajumbe utawakuta pale Jangwani. Lakini hii kumbukumbu nyingine ambayo Young Africans wanayo ni kumbukumbu ya kutwaa ushindi ama kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini kitu kingine ni kombe la ngao ya jamii. Kumbuka hawa ni mabingwa wa kihistoria, mabingwa watetezi wa klabu ya Young Africans, lakini pia ndio klabu pekee ambayo kwa sasa ina unbeaten ya 49. Weka maoni yako hapo kuhusiana na safari hii ya Mbeya, safari ambayo imebeba mapenzi makubwa kutoka kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans. Lakini weka komenti yako hapo. Mimi ni Betha Mswaga, hii ni Manara TV.